Ikiwa bado nyimbo ya The One ambayo aliiachia Diamond Platnumz haijapoa, Diamond aliweza kuachia nyimbo nyingine inayofahamika kwa jina la Inama akiwa amemshirikisha mmoja kati ya manguli wakubwa sana wa muziki Afrika, Fally Ipupa. Na kwenye nyimbo hiyo hapo amezungumza vitu vingi sana, lakini aliweza kugusia suala la Mwarabu Fighter pamoja na Sara pamoja na Harmonize, na kitu ambacho kimeweza kumshtua Mange na kuweza kuandika ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mange aliandika: "Niliwaambiaga story ya Mwarabu na Sara, watu oh, Mange muongo, na Hamo naye akasema ni uongo, na Mwarabu naye akagoma, nikaonekana muongo kweli. Haya, leo baba mwenye nyumba wa Zari amewaambia, jamani, mimi nikiongea kitu nyie kibebeni kama kilivyo, siongeagi uongo hata siku moja. Hivi huu wimbo Hamo atariposti kweli? Itabidi ajifanye hajaona, bosi katoa ngoma mpya. Jamani, wiki hii mbona nimekaa kimbeambea sana? Anyways, namaliza leo. Kuanzia kesho narudia kuwa mstaarabu. Mnajua siku hizi nimekuwa mstaarabu mno. For some reason nimelipenda hili sebene mjue. Yaani linachezeka taratibu ila still sio hit." Kwa hiyo huo ulikuwa ni ujumbe wa Mange Kimambi akisifia nyimbo ya Diamond Inama, lakini pia akawa amezungumzia kitu ambacho alikuwa amekizungumzia hapo awali siku za nyuma kuhusiana na kisa kilichomfanya Mwarabu Fighter aweze kuondoka WCB, na yeye kwa mujibu wa Mange alidai kwamba ilikuwa ni issue ya Sara na Harmonize ndio alisababisha Mwarabu akaondoka. Na kutokana na nyimbo hii ambayo Diamond ameimba kitu kama hicho, basi Mange Kimambi ameweza kuconfirm kwamba yeye alichokizungumza ni ukweli kabisa na hakuwa anadanganya kama ambavyo alionekana hapo awali. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa story kuhusiana na Mange Kimambi na nyimbo ya Inama ya Diamond. By the way, nyimbo ya Inama imekuwa ni moja kati ya nyimbo ambazo zimeanza kushika taratibu na Diamond amebadilika sana kwa kuimba sebene mle ndani, na nyimbo imeonekana inapokelewa vizuri, japo ametoa audio hajatoa na video moja kwa moja kama ambavyo huwa anafanya mara nyingi, lakini mpaka sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube audio hiyo ambayo aliiweka kwenye mtindo wa video imeweza kufikisha views zaidi ya 400,000 na watazamaji wakiwa wametazama kutokea sehemu mbalimbali za dunia. Usisahau kusubscribe Bongo Fast, lakini pia usisite kuweza kuweka notification on ili uweze kupata taarifa video inapowekwa.